Mtazamaji, hebu sasa tuzamie kilimo na athari za mabadiliko ya tabia nchi, mbegu duni pamoja na magonjwa ni baadhi ya changamoto zinazoathiri kilimo cha viazi na hivyo basi kupunguza faida ya wakulima kunradhi. Hata hivyo ni kwamba watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Eldoret wametengeneza mbegu za viazi zilizo na uwezo wa kustahimili kiangazi, magonjwa kando na kuimarisha mazao. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana taarifa hii kikamilifu.
Helen Kirui amekuwa akijishughulisha na kilimo cha viazi katika eneo la Cheptagat, Mlima Elgon kwa zaidi ya miaka 3 sasa.
Nilikuwa natarajia nipande viazi mingi zaidi kwa hii shamba, lakini nikafika mahali sasa sikupata mbegu ambaye ni ingeweza kutoshelesha hii shamba hii.
Licha ya kilimo hiki kunawiri, Helen anasema amekuwa akitatizwa na magonjwa na wadudu wanaovamia zao lake.
Hata mbegu hiyo ilikuwa karibu na tupata dawa ile inaweza kutusaidia kwa sababu ya hiyo ugonjwa. Alafu changamoto ingine tena ile kubwa, kama sasa vile nimepanda hivi, yenyewe nilipanda hii mbegu sio mbaya, nilitafuta nikapata mbegu mzuri nikapanda, lakini sasa kuuza soko ndio mbaya kabisa.
Hata hivyo, wanasayansi kutoka Chuo Kikuu cha Eldoret wametengeneza aina tatu za viazi ambavyo huenda vikatoa suluhu kwa baadhi ya changamoto hizi.
These ones are climate smart varieties, and like right now it is not a growing season in Eldoret, and you can see how beautiful it is. We have no irrigation here.
Kando na kustahimili kiangazi, Profesa Kinyua anasema viazi hivi vya Eldo Amani, Eldo Fanaka na Eldo Bidii vina mazao ya kiwango cha juu.
We've tested that it yields 1.5 times more than Shangi, which is the most popular variety. You spray less and therefore you save on the pesticides.
Wataalamu walitumia mbinu za kibayoteknolojia kubadilisha mfumo wa DNA wa viazi hivi ili kuimarisha ubora wake, kando na kuvipa uwezo wa kustahimili magonjwa. Aidha, wamehakikishia wakulima usalama.
The Nuclear Regulatory Board made us put on sensors for a whole year so that we can be seen whether there is any danger of nuclear energy going through you, and it was proved that it is even safer than the environment.
Mnamo Aprili mwaka 2023, Wizara ya Kilimo ilihalalisha upanzi wa mbegu hizi baada ya kufanyiwa utafiti zaidi na kupandwa katika maeneo mbalimbali nchini ili kutathmini ubora wake katika mazingira tofauti.
We planted in Nyandarua, in the lower Nyandarua, we planted in upper Nakuru, that is towards Molo, that is in Elburgon. We've tested them in various agroecological zones, and you realize that they are general performers, they are good.
Gabriel Kudaka, NTV.